Hili wazo mimi pia nishaipitia pambana nalo kwa sababu ni wazo ambalo liko, si la kirongo, si la kiukweli, lakini liko ambalo watu wanalichangiaga kwa sana kwamba oh, ili msanii wa Kenya atusue ni lazima ende Nairobi, Kanairo ndo apige mavitu wasikike. Lakini mi naamini popote ulipo unaweza tandika vitu na wakakusikia tu.
Maso twaenda fire, yeah. Mwenendo tunaendana, tumeshibana ndani kwa moyo yo. Oh. Shankoroga koroga.
Hello, hello, hello guys, welcome back into my channel. Hope you're fine or you're watching this video from. Guys, if you're new here, please just consider subscribing to the channel and turn on the notification bell so that in case I do upload any new video, you'll be the first one to view. Sasa niko maeneo ya Chaani na niko one of the studio yenye ilizinduliwa na MP wa Changamwe, Mheshimiwa Omari Mwinyi, na nimepatana hapa na msanii. Msanii manzee ameanza kuamka kwenye anga hii ya muziki hapa Mombasa. Anajulikana kama Rama P. Vipi bro?
Poa, inakuaje bro?
Niko fresh sana manzee. Kuna time manzee pale ule uzinduzi wa ile show yenye ilikuwa pale Boom, uliua kuua, kuliendaje?
Ah, sikutarajia but nilishukuru kwa hiyo performance, ilikuwa tu poa tu.
Alafu kuna venye Omari Mwinyi amefika mahali mpaka anaona anainua inua vijana kwenye sanaa. Je, ulifeel vipi kupata nini mbunge mwenye anajali vijana namna hivi?
Mi kiupande wangu nashukuru sana, zaidi ya kushukuru pia, kwa sababu sio wabunge wote ambao wako na moyo wa kinamna hiyo, na pia sio watu wote pia wana moyo wa namna hiyo. Lakini ukiona paka Omari Mwinyi amejitolea kufanya kitu kama hicho, jua ana moyo wa kitofauti. Mi husema tu ni mtu ana moyo wa kitofauti basi.
Before tuendelee na hiyo story. Je, kuna jamaa wanakutazama pale kwenye Van TV Media wangependa kujua huyu msee ambaye anajulikana Rama P, je, ni nani? Alifikiria vipi mpaka akasema anataka kujitosa kwenye uwanja wa muziki na huwa anastay maeneo gani? Je, hebu tuelezee mengi kukuhusu wewe kama Rama P.
Wa Rama P, ukisikia Rama P ni msanii. Msanii anatokea maeneo ya Changamwe, yani Changamwe constituency. Ah, mi si ati kwamba ati nilijifikiria vipi nitakuwa msanii. Mimi ni mziki una run kwenye blood zangu kwa sababu nina vizazi vya wanamziki, unaona? So ni kitu ambacho kiko ni kama urithi kwangu. Nilijikuta tayari nafanya mziki tangia mwanzo, sema support haikuwa nyingi, but nashukuru Mungu, Allah amesimamia mbele, vitu vinasonga.
Wazazi wa Rama P walijihisi vipi? Ama je, kuna baadhi ya wazazi wako wako kwenye mziki? Sababu umetuelezea hapo damu yako ni inahusiana na mziki. Je, kuna wazazi wenye wanahusiana na mziki?
Ya, wazazi wangu walihusiana na mziki na bado mpaka saizi wakisikia mziki wanaupenda, japo wameacha kufanya mziki but wanapenda mziki. Haswa mzee wangu mimi alikuwa tu ni mmoja wa wanamziki, alikuwa akifanya mtindo wa taarabu hapa Mombasa. Ushaona? So mimi nimekuja na feeling yangu nyingine tofauti kabisa, au sio? Japo niko kipwani but tofauti kabisa. Yeah.
Mbona taarabu? Buda alikuwa kwa taarabu, lakini wewe naona kama unafanya mambo na kizazi kipya.
Pia mimi mwenyewe ni mpya. Yeah. Mzee wangu amefanya taarabu kwa sababu yeye wakati wake ulikuwa taarabu iko poa. Mimi nafanya kizazi kipya kwa sababu mimi mwenyewe ni mpya na akili mpya pia ninayo.
Taarabu yenyewe in case unaweza jaribu kuimba kitaarabu alafu uone unavuma vizuri venye dada alikuwa anafanya.
Oh.
Ama bado hujajaribu taarabu?
Sijawahi jaribu but kile nilicho nacho ni uzao wa taarabu. So siwezi sema tena utofauti mkubwa sana hivyo, but the same tu. Hakuna tofauti.
Rama P, kuna maeneo ya hapa Mombasa most of the wasanii wanayapitia mengi sana, mpaka hata wengine wanaona no support, no nini.
Je, wewe umekuhisi vipi ama umeifeel vipi kwenye career yako ya mziki ama kwa safari yako ya mziki?
Mziki ni mgumu, asikwambie mtu ati yoyote kwamba mziki una urahisi chochote. Mziki ni kama biashara nyingine. Kama hauta upush basi nao pia unakukataa. Mziki ni sasa tu na mwanamke mrembo, lazima umpigie mavazi makali, lazima umpatie pesa ya kwenda out, yani hivyo, na lazima ukae naye karibu. Hivyo ndo music inawaka. Ushaona? Tukiongelea kuhusu mziki, mziki unaweza uweka katika njia kubwa kubwa tofauti, lakini huwezi maliza mziki. Hicho mimi ndo nahisi. Na mpaka ujipush wewe kama artist unautaka basi ni ufate. Lakini support iko, lakini mpaka watu wakuone. Unaona? Piga show zozote ile, mtu akikuita yeye akifikiria kwamba amekufanyia kiwango fulani cha chini, but wewe unajua mimi nafanya kwa sababu nataka hii kitu. Kuna mtu pale, sio watu wote kama nilivyokuambia, sio watu wote walio na roho mbaya, sio watu wote walio na roho nzuri. Kunaweza tokea mtu kama pia Omari Mwinyi pia naye akakusupport. Hata kama sio Omari Mwinyi, but kuna mtu yoyote tu. Kati ya wale wale wengi wabaya lazima kuna mmoja mzuri. Unaona? Mimi nimepata support, nashukuru. Nimepata support za maproducer, nimepata support kwa wanangu, nimepata support kwa watu kibao tu. Unaona? Kwa sababu naamini katika ule msukumo wangu ninaojisukuma nao ndo kuna watu wameniona. Sasa hivi mimi nafanya kazi na producer wakubwa wakubwa. Unaona? Nafanya kazi na General Disong, ni mwanangu tangu zamani, tumekuwa tunasapotiana kwa sababu anajua kipaji changu, anajua uwezo wangu. Ile ile kusukuma ndo imenipelekea pia nimejuana na mwanangu mwingine zaidi ya ndugu, Max Maiza from Bongo, na tunafanya naye kazi kwa ukaribu sana. Unaona? Tunafanya naye kazi kubwa kubwa. Ni kwa sababu ameona niko na potential pia na yeye, na yeye anazidi kunisukuma nifanye vizuri. Unaona? So ukijituma ziko vitu zitashuka kwako na wako watu watakao kusupport. Ni hilo tu.
Kama Rama P, kujiingiza kwa muziki, je, studio zenye umeipiga nazo ama umeifanya ndani kazi ni zipi na zipi, na ulijihisi vipi tofauti ya hizo studio na hii studio mpya yenye tuko ndani hapa ya Simba Records?
Utofauti upo, lakini utofauti unatokana na yule mtu ambaye unamkutana naye pale, si studio. Utofauti unakutana na yule mtu unakutana naye pale, atakuhandle vipi. Unaona? Nimekutana na maproducer tofauti tofauti, nimepata ladha tofauti tofauti, nimepata maana tofauti tofauti. Na hakuna studio nimeenda nikasikia vibaya. Hakuna studio nimewaenda nikasikia ati sijatreatiwa poa. Zote nimetreatiwa poa. Lakini kuna viwango vya treatment ya upoa. Unaona? Kuna upoa, kuna upoa, kuna upoa zaidi. Unaona? So hapa nilipo mimi nasikia tu niko katika upoa wa hali ya juu. Unaona? Tofauti na hizo zingine.
Kuna mtu pale Van TV sasa anatutazama, angependa kujua, je, projects za Rama P ametengeza projects ngapi na saa hii tutarajie project gani yenye inaweza kuwa iko jikoni?
Project ziko kibao sana, lakini ndo kwanza nimerelease ngoma yangu mpya Papara. Unaingia kwa YouTube unaitafuta, unaingia mitandao yote unaitafuta, unaipata. Audio plus video zote ziko nje, zimetoka. Papara unaingia unaangalia Ramapithecus Papara unaipata, Rama P unampata Papara huko. Na kuna projects zingine nyingi nyingi kali zinakuja. Siwezi sema ni ngapi maana nimepiga project nyingi sana so far. Lakini zote ni kali na zinakuja, zinawakujia mafans wangu.
Kuna ngoma yako moja pale yamsifia sana huyu mheshimiwa, alafu manzee kila mtaani watu walikuwa wanapenda kuisikiza sana.
Nataka utupigie hapa freestyle, alafu utuelezee ulijihisi vipi wakati ya ngoma ili ulizindua na mheshimiwa alichukulia kivipi?
Ngoma gani kwanza ya mheshimiwa?
Ya kumsifiwa Omari Mwinyi.
Mimi niko na kibao sana ambazo nimemfanyia mheshimiwa, ni kama mzee wangu yule. So kuna ngoma kibao sana nimemfanyia, mpaka at least uniambie ni ipi ndo nijue ni ipi, maana zote ni kali.
Kuna ngoma pale ulipiga kwa hiyo show, ile show ya Bomb Stadium, ya ile stadium, ile ngoma ya kwanza pale. Sababu hata unajua mimi sikuwa sijaijua vizuri. Ehe, sijui kama umeikumbuka. Ehe, sababu hiyo ngoma hata mtaani watu walikuwa wanapenda kuisikiza sikiza kiasi nini nini. Je, ulifeel vipi na Omari Mwinyi alichukulia vipi wakati alisikia ngoma kama hiyo?
Ile ni kazi ambayo nimefanya na mzee wangu Omari, na ilikuwa tu ni kwangu kumtunuku yeye kwa sababu yale mambo ambayo amefanya katika Changamwe hakuna kiukweli. So mimi mwenyewe tu kuna ile feel ilikuja nilipokuwa studio, ndani ya studio yake, imagine na wanangu tulikuwa nao maproducer wangu wawili, tukakaa, ile feel tu ikakuja, tukafanya kitu tu cha kumtunuku mheshimiwa, na ndo pale ukasikia siku hiyo na perform ilikuwa kama surprise, maana ilifanya kumtokea tu ghafla yeye mwenyewe. Ngoma moja ya kumcongratulate kwa yale mambo yote mazuri ametufanyia kama Changamwe.
Kuna baadhi ya wasee ama kuna comedian mmoja sasa anafaitia sana wasanii mambo na 75%. Pia huku Mombasa pia mnaweza jaribu na ama nikuulize, je, mambo na 75% hapa pwani mnaweza kuwa mko nayo kwenye radio stations ama TV stations za hapa Mombasa?
Mimi nafikiria hata huyo comedian akipambania hayo, yopambania Kenya nzima. Sijui ukisema Mombasa.
Yaani tuseme kuna pia tuseme ni coastal region, sababu unaona most of the time radio stations za Mombasa mambo ile 75% huwa sioni ikiendelea ikifanyika ni vizuri sana kwa maoni yako. Je, huwa venye unaifuatilia stations za Mombasa ama presenters za Mombasa, je, umei yapitia hayo mambo yenye huyo comedian Eric Omondi venye huwa anapigania 75%? Je, unashuhudia kuwa hizo stations haziridhishi hiyo 75%?
Kusema kweli, unajua kila mtu ana venye anavyohisi. Sasa hata ukiwalazimisha radio station wapige 75% na wenyewe wanaona tukifanya hivi maybe tunapoteza wateja ama yangu tu mimi mwenyewe, lakini huku kiukwetu huku sisi twa believe kwamba tunachezwa, tunapewa nafasi nzuri.
Yani, ama
Ni sisi wenyewe kama wasanii tuamke, tujitume, tufanye kazi nyingi na kali. Nafasi iko, kuipigania isiwe kwa mabavu, tuonyeshe uwezo wetu kwamba tunataka kweli kuchezwa. Maana mashabiki pia nao ndo wanaitisha hizi ngoma, sio sisi. Sisi tunawaimbia, so lazima tufanye kazi nzuri ndo wa mashabiki watuitishe ngoma zetu na ndo wapate radio station nazo zipate kutucheza 75%. Ili tupambanie hili swala, lazima kwanza tujipambanie sisi kama wasanii kwanza. Tupambane, tuhakikishe kweli, je, twataka 75% ama hatutaki? Au sio? Ndio hivyo tu.
Da. Yaani in short tunasema nyinyi kama wasanii wa Kenya ndakana mng'ang'ane mtengeze kitu ya kuridhisha, ndiposa ma presenters pia nao wang'ang'anie kuzichezesha.
Tuwe na kazi nyingi, tuwe na kazi nyingi. Wenzetu wanapiga kazi nyingi kiukweli, hakuna mtu anayelala. Ni tupige kazi nyingi kwa sababu mimi naamini mziki wote huu sisi wa Kenya tulikuwa wa kwanza kuanza anza, na naamini tuna uwezo mkubwa. Tuna uwezo mkubwa sana. Tukiamua tunafanya. Tunafanya, kwani vitu vingapi wa Kenya wamefanya? Iwe mziki. Kwani kama tuweza support watu wa nje, kweli tuweza shindwa kujisupport wenyewe? Mpaka tuwe na kazi nyingi.
Maana wasanii ni wengi, tuko wengi, kwa hivyo tufanye kazi nyingi nzuri, sio kazi nyingi mbovu.
Da, ni maneno yake Rama P. Wasanii basi wako na kazi. Sasa tuseme kama Rama P, kuna wasanii huko nje, kuna wasanii tuseme hapa Mombasa, acha tusiende nje ya Mombasa. Tutarajie nini ama unaweza tamania kolabo na msanii mgani hapa Coast?
Nafanya kolabo na mtu yoyote ambaye yuko Yoyote ambaye yuko willing kufanya na mimi.
ule mkubwa tu yani.
Lakini pia awe na kitu kizuri. Sio ati kwamba ati niko willing basi ati kwamba willing mpaka uje uniimbie vitu ambavyo havipo. Mimi mwenyewe nitajikakamua katika uwezo wangu, na wewe jikakamue pale tutakapofikia, tufanye kazi nzuri. Najua tusifanye kichwa kimoja kikawa vichwa viwili vikarudi tena vikawa kimoja tena. Unajua kimoja ni kuvunja hivi. Huwezi vunja chawa na kidole kimoja, lazima. Sasa tukiwa wawili lazima tuonyeshe ule uwawili wetu. Si ati ndo tumefanya wawili ndo ngoma imekuwa mbaya zaidi. Hakuna kitu nakichukia kama hiko. Lakini mimi niko
ready kufanya collab na yote.
Ready kufanya collab. Yeah.
Mwenye natamania tuseme sasa Kenya nzima kwa hawa wasanii wale, at least tuseme wale wasanii wakubwa wakubwa, wasanii mgani mwenye unaweza tamania tu yani, huyu ni kimpata nikitengeza ngoma vizuri tunaweza fanya collab safi sana.
Wasanii wapo wengi bro. Na mimi nafanya kazi na msanii yoyote mkubwa mdogo. Sawa? Sina yule ninayemtamani zaidi ati tuseme huyu huyu nitakufa kweli kwa kufa bila kufanya naye. Wasanii wote Kenya wanafanya kazi nzuri. Sawa? Wakubwa wale ambao wasikia paka sasa wamekuwa wakubwa, wamefanya kazi nzuri, ndio maana ni wakubwa. Na mimi mtu yoyote nikijisikia okay, nimefanya hii ngoma inamfiti mtu fulani. Maana katika ngoma utakuwa unafanya ngoma wewe mwenyewe unajua hii ngoma angepatikana mtu fulani ingeweza. Shona? So far so good, sina ngoma mbona nimefanya mbona nasikia hapa panataka mtu fulani. Lakini nikipata wewe utamjua kwa sababu atakweko. Nitaongea naye akikubali tutafanya collab.
Yasemekana kuwa wasanii wa Mombasa most of the time wasanii wa Mombasa sasa tuseme, siwezi sema uko chini ama uko wapi, wasanii wa Mombasa at least wakiinuka kiasi wanahepa, wanagura. Hataki kusikia tena Simba Records tena, unamsikizia huko huko Nairobi. Wazo kama leo unalichukulia vipi?
Ili wazo mimi pia nishaipitia pambana nalo kwa sababu ni wazo ambalo liko, si la kirongo, si la kiukweli, lakini liko ambalo watu wanalichangiaga kwa sana kwamba oh, ili msanii wa Kenya atusue ni lazima ende Nairobi, Kanairo ndo apige mavitu wasikike. Lakini mimi naamini popote ulipo unaweza tandika vitu na wakakusikia tu. Wewe ukiwa unajiamini kwamba mimi niko hapa na nitatandika kitu kitawafikia, kikiwa kikali, chuma kinawafikia tu, chuma wanacho. Maana mziki mkali unatembea bro, haujalishi umeimba kabila gani, haujalishi umeimbia wapi, haijalishi umeimbia, yani wewe ukipiga mziki mkali, kwani sisi twasikia miziki mingapi inatoka huko nje inatufikia hapa bwana? Tumeenda itafuta, hatujaenda itafuta huko. Wao wasanii hawajakuja kurekodi huku. Unaona? Lakini ni utandike kitu kiwafate, wakusikie huko waliko. So hapa pa Mombasa mtu anaweza fanya kazi nzuri, hiyo mimi ndo naamini hivyo.
Mimi nakupatia wasanii wawili. Naona kama umekataa kunitajia wasanii hapa Mombasa na warembo wawili hapa. Nasha Travis na Adasa. Nikikupatia hapa ndo hao hapa. Nataka uchague mmoja upige naye collab. Mtengeze ngoma tamu. Mchague.
Wote ni warembo hawa.
Mimi nataka unichagulie demu mmoja, mtoto mmoja nataka mpige collab hapa.
Unajua? Nasha, umesema Nasha na nani?
Nasha Travis na Adasa.
Na Adasa. Hawa mademu wote ni wabaya kusema ukweli.
Mimi yoyote nitakayefanikiwa kufanya naye kazi nafanya na mtu yoyote kati ya hawa wawili.
Nataka unichagulie mmoja kwa pale, yani uende kabisa naye upige naye collab. Wao wawili. Sitaki useme wote wote.
Kwani nikisema wote kuna ubaya gani? Kwa sababu hata nikasema okay nataka kufanya nao collab wote wawili, wote wawe ndani. Si inawezekana? Si inawezekana eh? Wote wawili niseme okay Nasha kaa upande huu, Adasa kaa upande huu, tufanyeni collab. Haiwezi bro.
Sasa unajua nini? Swali ni mchague mmoja.
Sasa Mimi sitaki mmoja.
Unataka wote?
Mimi nina uhuru hata katika Uislamu sisi tunajua wanawake tu wanaweza kuwa hata wanne. Hata kwa hiyo ngoma nikipata wawili tosha. Haijaandikwa ati ngoma ina limit ati fanya na huyu mmoja. No, no, no. Mimi nawataka wote wawili.
Wote wawili?
Mimi nawataka wote wawili, Nasha na Adasa, tucombine tufanye kitu.
Sawa. Sasa jitayarisheni mahali na nini Nasha Travis na Adasa. Rama P yuko hapa na sema anaweza fanya collab na nyinyi nyote. Na ngoma inaonekana itakuwa kali kweli.
Si ni moto hiyo hata ukiangalia.
So guys, niko hapa nilikuwa napiga story kiasi na Rama P.
Yeah.
Wase wanaweza kupata wapi? In case kama kuna mtu anataka kutafute.
Wa mimi mazi niko kila mahali kwenye hiyo mitandao ambayo unaingia. Wewe ukiingia tu kama unataka kunipata unanipata kwa sababu una click tu unaandika tu Rama P. Ukiona haikupatii sana lazima uandike Ramapithecus kwa sababu walini name Ramapithecus shortcut wakaidunga Rama P. Unaona eh? Huko japo jina sikuwa nalitakaga kwa sababu liko la high school, watu walikuwa ni kama ni jina la utani wamenichokozaga nalo, lakini waliling'ang'ania, so nikamwambia okay poa, mimi nimewapa.
Rama P, hasa umelikataa. Hiyo jina ni kama ulipendi kwa sababu ulikuwa nayo high school.
Ya, lakini Rama P inafaa yenyewe.
Rama P inafaa. Rama P, Rama P.
Kwenye mtandao Rama P, kwenye Twitter Rama P, Facebook Rama P, IG Rama P, YouTube Rama P, zote Rama P. Niko huko.
Guys, nenda kwenye YouTube channel ya Rama P, manze support.
Yeah. Pata ngoma yangu mpya Papara, hapo ndo nimerelease soon kabisa, mpya kabisa, kibamba kutoka jikoni. Waliokikelia sasa ndo utaamini.
Nilikuwa nasahau
Producer wawili Max Maiza na General Song. Aminia bro.
Hebu tuimbie kiasi.
Papara para papara parara. Au sio? Hiyo chorus inakaa namna hiyo tayari.
And guys, if you've not subscribed to this channel, please subscribe. Bonyeza hiyo subscription button. Yeah, now turn on the notification bell and let us meet in the next video.